Ya bana, ni mzuka sana. Time hii hapa tuko kitaa tunapiga story na washikaji ambao wanafanya game ama harakati ya muziki wa hip hop. Leo niko na yule mwana ambaye anafanya vizuri pia kupitia game hilo hapo la muziki wa hip hop. Nazungumzia michano migumu ile kinoma noma. Mwana anaitwa Nala Mzalendo. By the way, nataka aniambie kwenye game la muziki wa hip hop wanasema kuna nguzo tano za hip hop. Atatajia pia hizo nguzo ni zipi na atatuelekeza kwa kina zaidi. Oi mzee, ni aje?
Kama kawa misha vipi?
Fulu.
Ya sana mzee. Naitwa Nala Mzalendo kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma hapa.
Oh yeah.
Yeah, ukiongelea nguzo tano katika hip hop, moja kwa moja tunakuwa unaenda kuongelea kurap, ya kuna break dancing, kuna graphics, kuna beatboxing na kuna UDJ. Nikiongelea kuhusu UDJ, UDJ kwanza ndo nguzo ambayo kila mtu anatakiwa aipe heshima sana kwenye rap, kwa sababu ma DJ ndo walogundua hip hop miaka hiyo ya 1900 kama na 70 hivi.
Kitambo sana mzee, ulikuwepo hiyo miaka?
Yeah. Huko sikuwepo. Hizo ni historia ambazo tunapitia ili tupate knowledge, ili tuwe tunatema sehemu kama hizi. Kwa hiyo tukiachana na UDJ pia kuna kurap, kila mtu ana rap mtaani. Kwa hiyo ni moja kati ya nguzo ambayo imekuwa ni nyepesi sana kuitimiza. Alafu tukija kwenye graphics, graphics inakuwa inamaanisha kuhusu michoro, japo mara nyingi watu huwa wanashindwa kutofautisha kati ya graphics na graphics. Kwa hiyo graphics ni ile ambayo mtu anachora kiuhalisia zaidi, aidha kutumia vifaa vyake mwenyewe na kwa mikono, tofauti na ile ambayo inadesigniwa kwenye kompyuta, au ni ile picha ambayo italeta elimu na uhalisia. Hiyo ndo tunaita graphics. Tukija kwenye break dancing ni ile miziki ya kushekisheki, ya kuvunja vunja ile tunaita. Yeah, pia ni moja kati ya nguzo za hip hop. Alafu tunakuja kwenye beatboxing, yani ile tu, yani ile mtu
Rudia tena, rudia tena hiyo mzee, rudia tena hiyo, rudia tena.
sio mtaalamu sana, yani ile mtu ana uwezo wa kutengeneza biti kutumia mdomo, unajua, alafu wengine wana rap.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yani kwamba hizo ni nguzo tano za hip hop, lakini pia nguzo zinakuwa zina matawi yake mbalimbali. Ya, tukija kwenye matawi tunaweza tukaongelea kuna kitu kinaitwa street fashion, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukimwona tu jinsi alivyovaa mwenyewe unajua kwamba huyu ni hip hop, ya kutokana na ile style yake ambayo amevaa street fashion. Kuna street language, aina ya uongeaji wa mtu.
Turudi kwenye swala zima la mavazi, nazungumzia kodi. Kodi zinaweza zikamtambulisha huyu mtu kama ni hip hop au vipi?
Ya, kwa mfano mimi nikija kwako leo alafu nikaja na mtu wa Chuga, mimi nikavaa kivyangu na yeye, ya moja kwa moja kabisa utajua huyu ni mtu wa Chuga.
Kavaa kivyake.
Na ndio maana watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Arusha ni moja kati ya sehemu ambayo hip hop sana, labda kutokana na mavazi.
Wana staili yao ya kuvaa.
Yeah. Kwa hiyo ni moja kitu ambacho kinatambulisha rap. Alafu kuna street language, vile mtu ambavyo anaongea nini. Mara nyingi hata tukiangalia movie huko Marekani, mtu jinsi anavyoongea yo yo ya sijui nini, pia watu wamekuwa wakiamini kwamba ile ni hip hop. Kuna entrepreneurialism pia ni moja kati ya nguzo za hip hop, kwamba ilitokana kwamba na kuona vijana wanafanya tu game, manufaa yanakuwa ni machache. Ninapoongelea swala la entrepreneurialism namaanisha kwamba unapoona t-shirt za kina Nashi, za Makanta, za Vinasa Wazi, za wapi, ya supermodel kama hii ya kwako, yani nile ni sehemu ya biashara, ili mradi mwana hip hop asije akalala na njaa. Kuna kitu kingine kinahusiana na health and wellness. Hapa nazungumzia swala zima la afya. Iliaminika kwamba wana hip hop ni watu ambao labda wanatumia sana vilevi na nini, labda afya hakuna. Kwa hiyo ili uwe mwana hip hop sio uvute vute na nini, lakini pia uwe na afya njema. Kuna nguzo nyingine pia, eating good, yani kula vizuri pia ni moja kati ya nguzo za hip hop mzee. Tukitoka kwenye nguzo pia kuna misingi. Hip hop ina misingi minne. Kuna peace, love, unity and having a fun. Yani kama mwana hip hop ili uishi katika misingi, sio tu ukichana na kutoa ngoma wewe ndo hip hop. Unaishi vipi na jamii? Lazima uwe na upendo, umoja, amani, vile vile uhakikishe furaha inapatikana kwa njia yoyote ile. Hapo nakuwa nimemaliza kuongelea nguzo na matawi yake na misingi kwa ujumla.
Kama ulikuwa huzijui nguzo ama misingi ya hip hop, Nala Mzalendo ameweza kukufahamisha. 92.5 Highlands FM, Gama Boy, mimi ni Buda Boy. Vipi Nala Mzalendo, nadhani watu watakuwa wamekuelewa vizuri kinoma noma. Sasa una kipi cha kuweza kuambia washikaji pia ambao wanafuatilia game la muziki wako? Leo sijaje kuzungumzia sana muziki, nilitaka kuzungumzia swala zima la nguzo za hip hop, lakini nakupa time pia mzee ya kuweza kuzungumzia kidogo tu swala la muziki wako ambao unakuwa unafanya.
Mimi muziki wangu ambao unafanya ndo huu ambao nimeuelezea katika nyanja ambazo umeniuliza, na maanisha hip hop. Kwa hiyo Niwaombe tu mashabiki, ndugu jamaa na marafiki wazidi kunifuatilia zaidi kwenye changamoto wanipe. Unajua siwezi nikawa na faulu kila siku. Kama kuna challenge pia, kama kuna maswali, kama kunifata mitandaoni, natumia Nala Mzalendo kwa ajili ya mawasiliano na badilishana mawazo hapa na pale ili tuweze kufikia malengo.
Hizo ndio nguzo tano za hip hop. Mimi naitwa